Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu katika siku ya leo au mimi kuwepo hapa pamoja na wenzangu. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Swahili Flix. Natamani Kanumba angekuwepo hapa leo, lakini na imani salamu hizi zitamfikia huko aliko, kwamba kiwanda alichokiacha au kile ambacho amekianzisha leo kinakwenda kuzaa matunda mengine ambayo dunia itaiona, au dunia au Watanzania waliokuwepo nje ya nchi watakiona. Mimi niwape ahadi Watanzania au sisi kwa niaba ya wasanii wote kwamba kama ambavyo hapo awali tulishika hisia zao na wakasahau kazi za Wahindi, wa Nigeria na nchi zingine, ndivyo ambavyo nawaahidi au sisi leo tunawaahidi kwamba tunakwenda kuzirudisha zile hisia zao upya ndani ya kiwanda hiki cha Bongo Movie. Bongo Movie ndo kiwanda pekee kikubwa Tanzania nzima, kiwanda pekee chenye wafanyakazi wengi, Watanzania wengi wako kwenye kazi hii. Na kazi hii haina kustaafu. Kazi hii ukiwa mtoto utacheza kama mtoto, tunaweza tukamuona historia ya Lulu na wengineo. Ukiwa dada utacheza kama dada, ukiwa mtu mama utacheza kama mama, hali kadhalika mpaka umri unavyokwenda kukutupa mkono, kama ambavyo naweza tukamwongelea pia Mzee Majuto kwamba ameondoka bado akiwa ni mwigizaji. Kwa hii kazi haina kustaafu. Kustaafu ni kufa. Kwa hiyo hakuna kazi kubwa kama hii duniani kote. Naomba tuahidi Watanzania mambo mazuri, na ndugu waandishi wa habari, karibuni sana tarehe 31 pale Mlimani City kwa ajili ya uzinduzi wa kazi zetu. Asanteni sana. Watanzania wote waingie katika mitandao yao na waingie Swahili Flix kwa ajili ya ku-download kazi zetu na kazi mpya, tena kazi zenye maadili na maudhui ya Kitanzania. Asanteni sana.
Ben Kinyaia.
Habari zenu waandishi wenzangu, maki msijisahau mimi mwenzenu hizi. Jamani, dunia ipo kiganjani mwenu. Swahili Flix imekuja kwa ajili ya kutukomboa. Watu wengi mmenizoea katika anga ya utangazaji kama mwandishi wa habari, lakini kumbukeni kwamba mimi ni msanii mkubwa tu wa Bongo Movie. Kwa hiyo nachoweza kuahidi ni kwamba Swahili Flix mtatuona tukiwa na kazi mpya. Kazi zetu pia na za zamani zile ambazo mmetuzoea kutuona nazo pia mtatuona kupitia Swahili Flix. Ni kampuni ambayo kwa hakika imekuja kutufanya sisi tuweze kusambaa duniani, kwa sababu marafiki zetu, ndugu zetu wako huko Ulaya na nchi nyingine mbali na Tanzania, kila siku wanatupa tu lawama, mbona muonekani, mbona nikitaka kazi yako, mbona sioni YouTube, si wapi wapi. Lakini sasa hivi mkitaka kumwona Ben Kinyaia, mkitaka kumwona na kazi zake, movie zake mpya, series zake, na kazi zote ambazo zinamhusu Ben Kinyaia, sasa hivi unaingia tu Swahili Flix. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambia tu jamani waandishi, nyinyi ndio ambao mmeshika usukani wa kututangaza sisi. Itangazeni Swahili Flix, tutangazeni sisi popote pale mlipo, kwa sababu sasa hivi ni kazi ni rahisi tu, hata mtu wa kijijini mradi tu ana simu ambayo labda ina Android, anatupata live, akiingiza tu bando anatupata live, tofauti na zamani. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba jamani, ushirikiano wenu ni unahitajika kwa kiasi kikubwa sana, na kumbukeni tarehe 31 pale Mlimani City ni siku ambayo ni maalum sana kwetu. Ni siku ambayo sisi tutakata utepe kuwaonesha Watanzania, kwa sababu tutakwenda live kuwaonesha Watanzania baadhi ya vitu ambavyo tunavyo, na kuanzia siku hiyo basi waweze kutuona sisi na kazi zetu mpya. Jamani, nasema hivi, tuwe pamoja, tushirikiane kwa hiki ambacho Swahili Flix wametuletea, kwa sababu ni dunia ipo katika kiganja chako sasa hivi. Asanteni sana jamani.
Tunashirikiana katika kazi zetu kwenye habari mbalimbali. Nia ni kuifanya tasnia yetu ifike sehemu kila mmoja ajivunie ana mchango kwa msanii mmoja mmoja aliyekuwepo hapa. Mimi naamini kabisa bila nyinyi hatupo sisi. Bila nyinyi, nyinyi mna mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu. Maana Watanzania wanataka kujua habari za Ray, wanataka kujua habari za JB, Wanataka kujua habari za Anti, wanataka kujua habari za Batuli, wanataka kujua habari za Mlela, Dude, wanataka kujua habari za Chuchu. Wanazipataje na wako Simiyu? Wanazipataje wako Tabora, wako Urambo, wako Nzega? Wanazipata kupitia nyinyi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni washukuruni sana sana. Bila nyinyi hatupo sisi. Na leo mmedhihirisha kwamba mnatupenda kwa hali na mali na mnaipenda sanaa yetu hususan ya Bongo Movie. Hakuna sanaa nyingine kubwa katika history hii kama industry ya filamu. Industry ya filamu ni kubwa mno, kubwa sana duniani kote. Kuanzia kutengeneza documentary, filamu na nini. Yaani filamu ina ushawishi mkubwa. Na hakuna msanii wa filamu anayeweza kuiacha filamu mpaka anazeeka bado ana haki. Kwa hiyo ndio utajua tanuri la filamu lilivyokuwa kubwa. Sasa tulisema saa 7 kamili majeshi yataingia. Nadhani mnamuona hapa kuna Dharmendra, pembeni kuna Amrish Puri, kuna mambo matamu tunataka tuyaweke kwenu. Kuna Mamalini kule mwisho kama mnamkumbuka. Tuna mambo matatu na mangine watakuja kuyazungumzia wenzangu, kwa Bwana Rei, kwa Bwana Dude, JB, wakina Anti watakuja kusema hapa. Mimi nafungua tu njia. Watoto wafanyaje? Wapite. Ndani ya miaka 15 20 hakuna industry kubwa Tanzania kama ya Bongo Movie, ilikuwa juu sana. Na toka huru watu walikuwa wananunua kazi zetu kupitia CD. Dunia kila siku inavyozidi ndio dunia inapozidi kufanyaje? Kubadilika. Watu wanabadilika duniani huko. Technology zinazidi kuwa kubwa. Tukatoa kwenye CD tukafanya vizuri sana. Tukapata mastaa wengi Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo, na tulikuwa mpaka kuna watu wanatoka Uingereza wanasema usilete kitu kingine chochote, niletee CD tu za kina Ray na Kanumba, sijui za kina JB. Ilikuwa ni biashara kubwa sana. Lakini kila siku inapozidi kuna mambo mapya yanazidi kubadilika. Tukatoka hapo, ona Mungu alivyokuwa mkubwa. Mungu fundi. Dunia imetubadilisha tena, tunaingia sasa hivi na kuwatangazia Watanzania milioni 60 waliokuwepo ndani ya nchi yetu na Watanzania ambao wanatamani kutuona nje ya nchi yetu ambao ni wengi wa diaspora huko. Hawa Watanzania kila siku wanasema, Rei, mbona kazi zako hatuzioni? Anti vipi? Tunawaambia tunapika ugali. Jamani, ugali umekwiva. Na hii nawaambieni ugali umekwiva. Sasa hivi tunaenda kuonekana kwenye online. Swahili Afrix online duniani tunaenda kuonekana. Na tunaonekana kwa kishindo. Movie zetu kama mnavyoziona hapa kwenye hizo banners tumeshaanza, hatubipu. Sasa hivi tena mtu wote tena kwenye CD sio kwenye nini, kama watakuwepo wasanii wadogo wadogo, lakini sisi majemedali nguli. Sasa hivi dunia inatuhitaji online. Do you understand? Do you understand? Maana naona kama it is not reachable. I'm prepared kwamba tunaenda kuonekana online. Kama tunaenda kuonekana online na hawa Swahili Afrix kwa nchi nyingine za wenzetu washafika. Uganda washafika online, Burundi ishafika huko, Kenya. Tulikuwa sisi tu ndio tulikuwa tunalegalega. Lakini kwa awamu hii ya 5 ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wawekezaji wa maana wamezidi kujitokeza. Tuchukue nafasi hii kuwashukuru Swahili Afrix pamoja na ndugu yetu ambaye ametusababisha mpaka kufika hapa tulipo, Bwana Odhea. Simama, just say hi. Say hi.
Hello, hi.
Lakini vile vile nikasema kabla sijamuita mtaalamu hapa na kabla sijakaribisha ndugu zangu, nimeambiwa niseme maneno matatu. Lile la kwanza. La pili, Swahili Afrix inategemea kuzinduliwa Mlimani City tarehe 30. Tarehe 30 tutakuwa pale na red carpet ambayo haijawahi kutokea Mlimani yote ile. Haijawahi kutokea yani. Ni kama ile Mamtoni huko.
Lakini vile vile tunategemea kuwaleta watu nguli ambao sasa hivi mimi naongea nao sana. Juzi you can call me Will Smith, eh? Yeah. Tunategemea kuwaleta wasanii nguli ambao tayari tumeshafanya nao mazungumzo, wanakuja. Will Smith and Will Smith anakuja, Genevieve anakuja pamoja na Sauti Sol. Ndio hiyo hiyo, mtaelewa tu. Kwa hiyo hao wote wanakuja, itakuwa Mlimani City. Lakini vile vile tutaonyesha filamu mpya na tutaonyesha uwezo wa wasanii wetu waliotengeneza kuanzia leo. Siku hiyo JB atazindua filamu yake mpya. Kama mnavyomuona, mjawahi kumuona JB akiwa na kipara. Hiyo filamu amecheza kama mganga mpya, itazinduliwa pale. Ray anacheza kama Taira, amecheza mpya, inazinduliwa pale. Mlela, kwa hiyo tumejipanga. Anti ana filamu yake inaitwa Welcome Back Baba Cook. Yaani kuna vitu vipo. Kwa hiyo niwatahadharishie ndugu zangu, karibuni sana. Hiyo tarehe 30 tutagawa kadi kwa nyinyi. Tumejipanga. Na baada ya kusema hayo, nimkaribishe
Nashukuru kwanza, nashukuru ambao kwa live sasa hivi kwa live.
upi majemedari mastreka kama mie, kinatoka wapi? Bongo Movie, kiwanda ambacho kina vitambi, kina na heading kinatoka wapi? Bongo Movie. Kiwanda ambacho kina warembo au kiwanda ambacho kina watu ambao wamenyoa mapanki mara Cool J, kinatoka wapi? Bongo Movie. Sasa hivi namleta kwenu kiwanda kingine, IRENE UWOYA. Njoo ambe kuhusu Swahili Flix. Huku tume ya in Swahili.
Jamani, habari za saizi? Habari za saizi? Ya, nadhani mambo mengi wameongea wenzangu waliotangulia. Swahili Flix ni mkombozi wetu. Sasa hivi tunakuja kivingine kitofauti kabisa kama kuliko mlivyotuzoea mwanzo. Mi sitaki kuongea sana kwa sababu wenzangu washaongea, ila nataka nizungumzie kuhusu tarehe 31. Tarehe 31 ni siku ya kumbukumbu kwa wasanii sisi Bongo Movie. Haijawahi kutokea. Na sio tu kwa wasanii wa Bongo Movie, hadi kwenye Bongo Flava, sijui kwenye mitindo, haijawahi kutokea. Hiyo kitu itakayofanyika Mlimani City itaweka historia. Naongea hivi kwa sababu mimi ndo mwenyekiti wa maandalizi ya siku hiyo. Kwa hiyo red carpet itakayofanyika pale ni ya funga mwaka, haijawahi kutokea katika historia ya Tanzania. Yaani nataka niwaambie hivyo. Kwa hiyo mjipange ndugu zetu waandishi, hata kwenye kuvaa mjipange, kwa sababu siku hiyo pia.
Kazi ya Swahili Aflex na kuwatumia nyinyi kwa ajili ya tarehe 30 na kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu airport ya wasanii ambao wanatoka nje ya nchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba samahani, na mkitoka hapa mtoke vifua mbele ya kuambia hata wenzetu ambao wamepanic kidogo hapo nje, we say tumeomba samahani. Na mimi nawaomba sana sana sana, niko chini ya miguu yenu, samahani. Neno samahani ni dogo, Lakini lina heshima kubwa sana katika jamii. Samahanini sana. Baada ya hapo, naomba tusitoke humu ndani, tuna mratibu wetu, ongea naye kidogo, maisha mengine yaendelee. Mtu samehe sana, we say sorry. Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuruni nyote mliokuja na kuniitikia wito wangu. Mimi kwenu nyie ni rafiki zangu, ndugu zangu. Mimi mtu yoyote atakayeweza kumdharau mwandishi wa habari basi huyo sio ndugu yangu katika jamii ya Tanzania. Maana nyinyi mnatufundisha maadili mema na mnapeleka mbele kwenye jamii ya Watanzania wote, watu karibia milioni 60. Kwa namna moja ama nyingine, kwanza niombe msamaha kwa lolote lililotokea humu ndani kwetu leo. Niwaombe msamaha sana. Muungwana hawezi kutoa hivi, muungwana anatoa chini. Kwa hiyo niombe kwanza msamaha, lakini pili niwaambie tutafanya kazi na nyinyi Swahili Afrix, na ndio maana tayari tupo katika mchakato wa kuchagua baadhi ya waandishi wa habari ambao tutakuwa tunafanya nao kazi kama maambasada. Kwa namna moja ama nyingine, Swahili Afrix inategemea kuzindua hii online ambayo iko nchi nyingi zilizoendelea. Tanzania tulikuwa bado kidogo. Sasa hivi ndo tumeingia kwa kishindo. Swahili Afrix tunategemea kuizindua tarehe 31 Mlimani City, ambayo tumemwalika Will Smith kutoka Marekani, mwigizaji na mwanamuziki, na bahati nzuri amekubali na tunaongea naye mara kwa mara. Kwa hiyo Will Smith anakuja, lakini anakuja na yule mwanamke Genevieve ambaye anatokea wapi? Nigeria. Naye amekubali, naye anakuja Mlimani City. Lakini vile vile tutakuwa na Sauti Sol, nao wamekubali, nao wanakuja, lakini tutakuwa na wanamuziki wa ndani na baadhi ya mabendi ya ndani. Lakini tunataka tufanye uzinduzi ambao haujawahi kufanyika. Lakini vile vile tumetengeneza filamu mpya ambayo imetisha karibia masuperstar wote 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 wamecheza filamu hiyo mpya ambayo tunategemea nayo kuizindua siku hiyo na kuwaonyesha Watanzania kitu kipya ni hiko. Kwa hiyo Swahili Afrix ni mokozi wa msanii wa filamu kwa njia yoyote ile, maana dunia imebadilika. Tumetoka katika CD, umeshanielewa bana? Tunatoka katika flash tunaenda katika online. Na bahati nzuri hao watu tuliowapata ni wale ambao wana organization nzuri na wale NFS ya Marekani. Kwa maana hiyo kutakuwa kuna awards ambazo zinafanyika nje ya nchi, tunapeleka wasanii watatu watatu. Msanii ambaye atakuwa anafanya vizuri kupitia Swahili Afrix atakuwa anapewa aidha fedha taslimu au gari, umeshanielewa, au kiwanja, maana maisha ni nyumba, tunaamini katika hilo. Kwa hiyo tunataka tuseme kwamba sanaa ya Tanzania inakuja kuinuka kivingine kupitia Swahili Iflix. Kwa hiyo niwaambie wasanii wenzangu, watu wa taaluma mbalimbali, Swahili Iflix ni kubwa na ina kila njia ya kuifanya ifike katika kilele ambacho kinamuokoa msanii, lakini vile vile wasanii wanalipwa vizuri, kuhakikisha kwamba msanii pamoja na malipo yote haya baadaye aanze kuanza kulipa nini? Kodi. Maana tuko katika taifa ambalo linadai kodi, na kodi ndo maendeleo ya taifa letu.
Sawa, labda Steve, zinakujaga platform nyingi za kuuza.
Hii imekuja ina mikataba mizuri. Kinachokuja wengine wanakuja, unajua kwenye soko huria kuna wababaishaji, kuna mamba, kuna kuku, kuna nini, lakini hawa wamekuja wako hivi kwa maslahi ya kumfanya msanii wa Tanzania afike juu.
Wait, nipo kwenye kazi, subiri nitakucheki. Nipo kwenye kazi, nitakucheki nikitoka.
Mimi swali langu ni moja. Kwa maongezi niliyokuwa nasikia ndani, mlitetereka kwa sababu hamkujipanga kwa ajili ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, na sasa hivi imekuja hii ya Swahili Iflix.
Swahili. Yes.
Inawezekana ikatokea mambo ya kibiashara yakatokea, labda wakafa wakapotea. Nyie mmejipanga vipi kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri, tusije tukarudi nyuma tena, imepotea hii na nyie mkapotea?
Labda nitaka nikuhakikishie hawa watu ni wamejipanga zaidi ya vile kujipanga ambavyo wewe unawaza, kwa sababu Swahili Afrix sio Tanzania peke yake. Ukienda Kenya ipo, ukienda Uganda ipo, lakini kampuni ya mtu watu hawa pamoja. Kwa hiyo nani yao ni kubwa, makao yao makuu ni Marekani. Umeshanielewa? Kwa hiyo hawajakurupuka kuja wapi? Tanzania. Na wamekuja wamehakikisha kabisa kwamba kuna wasanii wa Tanzania wana power, wana uwezo wa kuigiza, wana vipaji, lakini hawajapata kitu kinachoitwa connection. Connection ndio kila kitu kwa msanii.
Ona.
Kwa connection hii ndio maana inamtoa kila mwaka, inapeleka wasanii watatu kwenda kucheza filamu za nje.
Mshtue dance. Chukua mic, chukua mic.
Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya sanaa tunayotaka kuipeleka. Mangine yakitokea ni ya Mwenyezi Mungu tu. Ndio maana kuna kifo.
Swali langu la mwisho.
Vipi kuhusiana na wasanii ambao wameshapoteza uhai kama kina Mzee Majuto, kina Kanumba?
Uzuri wa Swahili Afrix hawanunui hatimiliki ya msanii.
Hatimiliki ya msanii inabaki kuwa ya kwake. Sijui umenielewa. Uzuri wa Afrix hainunui hatimiliki na msanii anaweza kuendelea kufanya kazi zake zingine. Yenyewe inanunua kazi kurusha wapi? Online, kumtangaza duniani. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba wasanii wanalipwa vizuri sana, lakini kuna wale wasanii ambao wametangulia mbele zake, lakini kazi zao zipo. Mimi kama Stevenyerere nahakikisha kwamba hawa wasanii wale ambao wamewacha familia zao zikiwa duni, walete kazi zao, walete kazi zao zenye ubora, tutawapatia fedha. Umeshanielewa? Tutawapatia fedha ili waendelee kula kile ambacho watoto wao walikifanyaje, walikitengeneza kwa maslahi ya taifa letu.
Kwa watu walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na quality za movie, kwamba movie za kibongo bongo ni mbaya, unaelewa? Hata kama ikijirishwa nje, lakini kama mtaendelea kufanya zile movie, nahisi mtaangusha kwenye
Ndio maana tumetengeneza filamu moja ambayo kesho kutwa watu wanaondoka wanakwenda Zanzibar kambini. Tumetengeneza filamu moja ambayo tegeni sikio, njoni tarehe 31 tukubaliane, alafu ndio mtukosoe. Maana hiyo filamu ya tarehe 31 ambayo itaonyeshwa mule ndani, mimi nadhani hata Schwarzenegger hajawahi kuact vile. Asante.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.